Ikumbukwe kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mgombea ubunge Mheshimiwa Omar Juma Kipanga na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia leo ameenda kufata fomu ya uteuzi kutoka INEC. Nipo na ndugu yangu ataweza kuongea mawili matatu kuhusiana na tukio hilo. E bwana, mambo vipi?
Nashukuru niko vizuri, labda kwa upande wako.
Niko poa. Nafikiri tuanze hapa. Mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake lakini pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Chief QS Omar Juma Kipanga leo ameenda kuchukua fomu ya uteuzi rasmi ambayo imetoka INEC. Labda upande wako una kipi cha kuzungumza kutokana na tukio hili?
Niseme ni moja ya matukio ambayo ni mazuri katika jimbo na pia ni swala ambalo ni la kupongeza pia katika ile nafasi ambayo aliipata kutoka kwa wajumbe walimteua, means kwamba yale maombi ambayo tuliyaomba hapo before wajumbe walituelewa, walifanya kitu ambacho wanamafia wengi walikuwa wanakihitaji. Na pia baada ya hapo imeonyesha kwamba ni ishara njema ambayo ya kile ambacho kilichokuwa kinahitajika kimeshapatikana. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo ni zuri zaidi, na yeye ameshachukua fomu. Kwa hiyo ni swala ambalo la kulipongeza, na tunachotakiwa wananchi ni kuwa watulivu, kuendelea kufuatilia masuala mazima ya siasa za jimbo letu na ikiwezekana za nchi nzima, kuweza kuangalia hatima, kwa sababu yeye amepata ile nafasi kupitia chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala, lakini pia kuna wengine ambao na wao ni wazuri pia watachukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo letu. Nao pia wana nafasi ya kusikilizwa na wana nafasi ya kuteuliwa, kwa sababu ndio maana na msingi wa demokrasia kwamba kila mmoja ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ana haki ya kusikilizwa na ana haki ya kuzungumza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa wananchi na kwa watu wote wa Tanzania na kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo jimboni tutamsikiliza au tutawasikiliza wote wanasiasa ambao watakaopata nafasi ya kuchukua fomu na kurudisha na kukubaliwa na vyama vyao kupeperusha bendera zao, na baadaye tutafanya tena ile tunaita ni uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo hapo ndipo tutapata hatima kwamba nani anatufaa, kwa sababu inawezekana hata yeye pia inawezekana tukapata mwingine ambaye ni bora zaidi, ambaye tunaweza tukasema kwamba kwa mwaka huu basi akae down, tunaye mtu ambaye ni mzuri zaidi ya yeye kutoka upinzani. Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakajitokeza.
Moja ya jambo ambalo limeshika headline kwa sasa ni kuhusiana na vuguvugu la Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kamati kuu ya chama ilivyofanya uteuzi wa kurudisha wagombea wa ubunge pamoja na madiwani. Ni jambo ambalo linaonekana limezua mkanganyiko kwa baadhi ya wanachama. Inapelekea sasa kuona baadhi ya wanachama wa Chama Mapinduzi CCM wamekuwa ni watu ambao kama hawakukubaliana na matokeo hayo. That's why natamani kusikia kitu chochote ukizungumza kutokana na jambo hili ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii.
Asante sana kwa kupata nafasi ya kuhojiwa au kuweza kulitambua swala hilo kwa upande wa kwangu mimi ni jinsi gani nimelielewa au ni jinsi gani ambavyo nimeliona. Kimantiki ilivyoonesha, ingawa kwamba kila chama cha siasa hapa nchini kina kamati yake na wao ndio huwa wanafanya ile hali ya kuchanganua kwamba nani atafaa zaidi au atakuwa bora zaidi katika kupeperusha bendera ya chama chake. Lakini kuna nafasi hapo imeonekana kwa upande wa Chama cha Mapinduzi imenyima haki au imenyima ile tuseme demokrasia ya kweli kwa upande wa wanachama wao. Mfano suala ambalo limejitokeza ndani ya mitandao, kama utakuwa unalisikiliza kwa makini na unapata ule uyakini wa kuelewa hivi vitu, unaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuelekea kidogo, kinaenda kutupeleka sehemu ambayo sio mzuri kwa wananchi, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba demokrasia ndani ya chama Imeanguka. Na kama demokrasia imeanguka ndani ya chama, misi hapa wanaochaguliwa na wananchi au wale wanaochaguliwa, kwa sababu tumeamini, kwa sababu mara ya kwanza kabisa wao wameamini wajumbe, wameondoa ile haki ya wananchi wote au wanachama wote kumchagua yule ambaye anayehitajika kuwa mbunge wa kwa wao kupeperusha bendera yao. Wakachagua wajumbe, wakaona kwamba wajumbe ndio watakaostahili kuwachagua wale wagombea au wapeperushaji wa bendera ya chama katika jimbo. Nayo pia ikaondolewa haki. Imeondolewa tena haki kwa mara ya pili. Imeonyesha wazi kwamba kamati ndio ina nguvu zaidi kuliko mwananchi. Kwa sababu kama tumeona kwamba mtu ambaye amechaguliwa na wananchi ametangazwa pale kwamba huyu ndio aliyepata kura za maoni, amepata labda kura 2000, amepata kura labda 3000, lakini hao wengine labda amepata kura 100, mwingine amepata kura 80, sawa? Anaonekana ndani ya kamati kwamba ndio ana nguvu kuliko yule aliyochaguliwa na wananchi. Hii ni kufinya demokrasia katika nchi, kwa sababu hawa waliotangaziwa na waliochagua ni wananchi. Na it means kwamba tunapoingia in deep ya demokrasia tumeiondoa maana ile demokrasia, kwa sababu maana ya demokrasia ni kwamba ni serikali ya watu iliyochaguliwa na watu ili iongoze watu. Sasa hawa watu wamepewa nafasi ya kuchagua kwamba wamchague ambaye wanayemuona anastahili kuwa representative wao wa kero zao katika jimbo lao. Leo kamati inaona kwamba huyu aliyechaguliwa na wananchi hana thamani isipokuwa ni sisi ndio tuna nguvu. Hapa imeonyesha wazi kwamba serikali ndio ina nguvu kuliko wananchi. Kwa hiyo swala hili sio zuri ndani ya demokrasia, na kama litaendelea kwa mstari wa namna hii, tunakoipeleka mustakabali wa taifa unaelekea kuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie ile demokrasia ya haki ambayo ni ya kweli katika nchi ambayo tulikuwa tukijivunia miaka ya nyuma. Na miaka ya nyuma tulikuwa tunajivunia demokrasia ambayo ilikuwa inaenda kuwa mzuri zaidi. Hasa kuna nyakati tulifikia hatua kwamba tulikuwa na mgombea wa uspika ambaye ni binafsi. Tulipitia katika hii hatua. Lakini inakoelekea sasa ni kwamba siasa imekuwa ni ncha ya moto. Hata kijana ambaye tunataka tumtengeneze ili awe anapenda demokrasia ameshaanza kustuka. Mchezo wa demokrasia ameuona sio mchezo mzuri. That's why sasa tunakoelekea ni kwamba vijana wanaiogopa demokrasia au wanaiogopa siasa kwa ujumla. Vijana wa Tanzania kwa miaka ya nyuma walikuwa sio vijana ambao ni wakupenda mazingira ya siasa, lakini wakaja kwa miaka ya karibuni. Kama utaingia kwenye ulingo mzuri wa siasa na ukaweza kuisoma siasa ya nchi yetu, tulipata idadi kubwa ya vijana ambao walikuwa wanaipenda siasa ya nchi yao. Lakini ile hali ilikufa mwaka na 2015 kwa ushahidi. Kutoka pale mwaka na 2015 baada ya uchaguzi wa John Pombe Magufuli ulipopita, kilichofuata siasa Tanzania ikawa sasa ni kwamba ni silaha ambayo, au niseme ni ncha ya moto, kijana hawezi tena kuifuatilia kwa sababu kuna mambo mazito ambayo yalianza kujitokeza ndani ya siasa. Hata kijana ambaye anayefuatilia zaidi siasa alianza kuonekana kwamba sio mtu bora zaidi, au inawezekana aidha akaondolewa uhai wake, au huyu kijana akawa hayuko tena katika mazingira ambayo ni ya kibinadamu, kwa sababu anaonekana kama vile anaenda kuipeleka taifa sehemu ambayo sio mzuri. Na hapo ndipo vijana wakaanza kujiweka pembeni na siasa, masuala ya kuchagua na masuala ya kufuatilia nani anatakiwa awe kiongozi, wakaanza kujitupa na kujiondoa katika mazingira ya siasa. Kwa hiyo ikabaki kwamba ile historia ya vijana kuanza kuebuka na kuanza kupenda mazingira ya siasa baada ya kufa, sasa imebaki kwamba hata kama wakiwa wanaenda kujiandikisha kwenye mazingira ya kupiga kura, hawa vijana wanajiandikisha kwa msingi kwamba wapate tu vitambulisho kwa ajili ya mazingira yao, eza ya safari au pamoja na kueleweka kwamba na wao ni wa Tanzania, na sio tena kwamba anajiandikisha ili aende akachague. Hapana. Kwa sababu wengi sasa hivi siasa vijana tumekuwa tunaiogopa kwa misingi kama hiyo, kwa sababu utakapokuwa wewe ni mzungumzaji au utakapokuwa una akili ya kuielewa kwamba siasa yetu iko vipi, tayari unaonekana kwamba wewe Sio mtu sahihi katika jamii yako, unatakiwa haraka sana uwekwe down. Kwa hiyo kimsingi hiki kinachoendelea na kinachoendelea kufanyika katika nchi yetu ambacho kinaonekana, serikali inatakiwa ikae chini ijitafakari, kwa sababu tunakojipeleka ni sehemu ambayo sio nzuri zaidi, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaiogopa serikali yake na kila mmoja atakuwa anaiogopa siasa. Sasa kama itakuwa vijana wanaanza kuiogopa siasa na kuikimbia siasa, tunawaandaaje viongozi wazuri wa baadaye? Tunaandaa taifa la aina ipi kwa miaka ya mbele? Kwa sababu leo tutakuwa tunao hao viongozi ambao ndio wanaofanya hivyo, lakini tunatarajia kwamba tuwe na viongozi ambao ni wazuri zaidi, wametoka katika misingi mizuri. Sasa hawa viongozi ambao tunataka tuwaandae wanaanza kuogopa na wanaikimbia siasa, wanaogopa kuchagua, mpaka inafikia hatua anakwambia sisi hatuchagui. Sawa? Wanatuchagulia watu na kama wao wanatuchagulia, na hili ndio ushahidi kwamba tumechagua, lakini tuliyemchagua ameonekana sie, wakati sisi ndiye tunayemhitaji. Kwa hiyo hili ni swala ambalo sio zuri katika taifa. Tunatakiwa Watanzania au serikali yetu ielewe tulikotoka na tunakoelekea, kwa sababu sasa hivi ni dunia ambayo imesheheni utandawazi na vijana wanatakiwa kuwa na elimu zaidi ya kufuatilia mazingira ambayo ni ya siasa, kwa sababu siasa ni msingi wa taifa lolote lile. Hauwezi ukapata taifa zuri bila siasa. Kwa hiyo sasa hiki kinachoendelea kimujibu ndani ya chama hakipo vizuri. Je, kama ndani ya chama kupo hivi, kuna makoko ya jana ambayo yanapikiwa tena kwenye ugali, je, huko mbele tunakoelekea, je, tutaendelea kulinda kura kama wanavyosema ACT Wazalendo?
Umezungumza vitu vingi vinavyohusiana na demokrasia. Kwa ufahamu wangu ni demokrasia kama ambavyo wewe umesema kwamba ili demokrasia ya kweli ipatikane lazima kiongozi atokane na watu. Na nukuu kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Moja ya kauli yake alisema kuwa ataongeza idadi ya wajumbe ili aweze kuona namna gani ambavyo watu wanaweza kutoa maoni yao katika kupatikana kiongozi bora. Lakini pili, akatoa kauli yake katika mkutano wa hadhara akihutubia taifa, akasema kuwa hakuna mgombea ambaye yeye kamtuma, kwa maana katika zile kampeni za kwenda kumchagua kiongozi wa ngazi ya udiwani au wa ngazi ya ubunge, hakuna kiongozi ambaye anatakiwa kwenda kujinadi kwamba mimi kanituma Daktari Samia Suluhu Hassan, bali aende akafanye siasa safi ili aone wale ambao kawaongeza katika wajumbe ambao wataenda kuwakilisha ama kuteua katika kura za maoni, namna gani ambavyo wanaweza kumpenda mgombea huyo. Lakini kitu ambacho kidogo kimeleta tofauti, nataka turudi hapo kidogo. Baada ya kuwa wajumbe wamefanya uteuzi na kusema huyu anatufaa, hapa nitamzungumzia Ummy Mwalimu. Baada ya kupata bahati ya kuwa ameteuliwa na wajumbe, lakini ghafla tunakuta kamati kuu au kamati ya halmashauri kuu imemkata. Hapa kuna nini hasa? That's why na namna ambavyo wewe unaweza kuona kwa namna nyingine kabisa ambavyo huwa mara nyingi wewe nakuita mtaalamu wa siasa. So unaweza kuniambia kitu chochote ama mtazamaji anaweza kujua kitu chochote kile ambacho kinaweza kikashabiana kutokana na vile ambavyo wewe unaona?
Siwezi nikajua zaidi kwa sababu haya mambo yamefanyika ndani ya serikali ya ndani ya chama. Ina maana tunaposema kamati kuu, hii ni serikali ya ndani ya chama. Wao ndio wanakaa kisha wanajadili kwamba nani anafaa na nani hafai. Na hii hapa imetokana na ile hali ya mara ya kwanza kabisa, kama tunaona kwamba yani walitakiwa wananchi au wanachama wa Chama cha Mapinduzi kabla waweze kuyazungumza haya kwamba mbona kama tunakoelekea kidogo kama tunakuwa yani ile ni versa vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu hii situation ilianza na Magufuli, kwa sababu before wananchi wote walikuwa wana participate kwenye kuvoti ili kumpata mgombea ambaye anastahili katika jimbo lao, sawa. Lakini baada ya Magufuli kuingia mwaka na 2000 na uchaguzi uliofanyika mwaka na 2020 kama sikosei, uchaguzi uliopita ambao tu badala yake kikapatikana kifo cha mheshimiwa, nafasi ikaja kuchukuliwa na mama. Hapa ndipo palianza kujitokeza haya mambo, wakachaguliwa baadhi ya wajumbe kwamba hawa ndio watakuwa Wachaguaji. Sasa katika hili ndio walitakiwa waanze kuangalia kwamba mbona tunaboronga demokrasia, yani ile hali ya katiba yetu mbona inaburuzwa sasa. Walitakiwa waanze pale kutoa malalamiko wanachama wote wa CCM ndani ya taifa hili kwamba mbona mheshimiwa hapo, lakini sasa wakaachia. Kwa sasa unapoachia atakaye kuja hujui yuko vipi, kwa sababu uhafifu yani na ufinyu wa katiba yenu ndio unaotumiwa zaidi na watu wenye asili ya kuhitaji jambo fulani wanapotaka au matashi ya aina fulani wanaoyataka wao kuyatumia. Kwa unapogundua kwamba kuna udhalifu fulani wa haki ya kikatiba unapatikana na katiba inajulikana inazungumzaje, mnatakiwa nyote mzungumze kwamba katiba hapa imekeukwa, tunaomba msingi wa katiba ufuatwe bila kuangalia mapenzi mlio nayo ya yule kiongozi, kwa sababu kuna mwingine na yeye atakuja, inawezekana akatumia vile kama alivyoona, na hiki ndio kilichokuja kujitokeza kwamba madhari Magufuli alifanya hivi, basi na sisi we have this power, we can do like this. Kwa hiyo ile situation baadaye ikaondolewa ya kuchagua ya kuparticipate wote kwenye kuvoti, wale wanachama wa CCM wakakabidhiwa wajumbe, ndio wana mamlaka ya kuchukua penseli na futio, kwamba tuna uwezo wa kumfuta fulani na fulani tukamweka. Sawa. Wakati huo tuna majina ambayo labda kama walichukua fomu wagombea 15 katika jimbo, na hazi ya kumpandisha nani atabaki na nani hatobaki, tumeirudisha tena kwa kamati kuu. Wao ndio wanajadili kwamba fulani katika hawa basi tutachukua idadi fulani. Sawa? Sio sisi wananchi kwamba tutachuja. Watachuja kamati kuu. Ina maana kamati kuu itachuja majina ambayo wao wanayataka. Tuliona pale mama akaja akasema badala ya watatu sasa naongeza, mnaweza mkafanya wanne au watano kulingana na jimbo pamoja na matashi pamoja na ukubwa wa watu au watu ambao jinsi labda tuseme matakwa ya wananchi jinsi yalivyo kutokana na hao watu. Kwa hiyo wakapitishwa wanne, sehemu nyingine nafikiri sio kama walichukua watano, sawa. Kwa hiyo kamati kuu inapitisha. Baada ya kupitisha mnakuja tena kuletewa nyinyi. Sasa tulichokiona baada ya hapa, sisi tumeshachagua, tukajua kwamba tayari tumeshamaliza. Wana CCM wakajua kwamba tayari wajumbe walishafanya ile kazi yao, wameshamaliza. Kwa hiyo aliyepita tayari ameshapita. Kwa hiyo huyu ndiye ataandikwa kwenye ile leaderboard ya kesho ili aweze kupeperusha bendera ya chama. Lakini kamati kuu akasema hapana, na sisi kazi yetu hapa inabidi ifanyike tena. Ina maana inarudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kamati kuu waliporudishiwa na wao wakafanya kazi yao. Akasema kweli nyinyi wananchi mmechagua, lakini huyu mliyemchagua mbona haendani na chama? Au tuseme kwamba huyu mtu mliyemchagua mbona kama kidogo kuna kaukakasi fulani katika utendaji na mambo mengine. Kwa hiyo sasa tunataka aliye bora zaidi. Kwa hiyo nyinyi wananchi mliomchagua sio bora. Bora ni huyu wa kwetu sisi. Kwa hiyo wanamuweka. Kwa hiyo hizi hali zote ukiziangalia na ukiangalia na katiba ya chama haviendani. Kwa hiyo niseme hata kama nyinyi ambao labda mmepatiwa yule ambaye mmemchagua wajumbe katika jimbo lenu, lakini you have a voice. Sawa? You have a voice. You can place your voice kwa serikali kuu ya chama kwamba hiki kilichofanyika sio sahihi. Hata kama kwa miaka itakayokuja basi kisifanyike kwa staili hii, kwa sababu kinaweza kuua chama na kinaweza kikaua msingi mzima wa demokrasia katika nchi, tukarudi sehemu ambayo sio sahihi.
Umezungumza kuhusiana na mwenendo wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo baada ya kufanya uteuzi wa kusimamisha wagombea wao wa nafasi ya udiwani, lakini pia wagombea wa nafasi ya ubunge. Mimi nataka turudi hapa kidogo. Kwa namna ambavyo kamati kuu imeteua, na nafahamu kuwa wewe huna chama, lakini mara nyingi huwa nikifanya interview nikitaka kutambua ama nikitaka kujua ama nikitaka kusikia kitu chochote kuhusiana na jimbo letu la Mafia, huwa mara nyingi unaniambia Kipanga is good leader. So nataka kufahamu kwa namna ambavyo wewe unavyoweza kuona, ingetokea kamati kuu wamekata jina lake kama ambavyo wewe umesema kwamba baadhi ya majimbo mengine wamekata majina ya watu ambao wameshinda.
Tungekuwa na sura gani hasa wana Mafia?
I think kwa our side in our islands, according to our behavior, tunge accept, kwa sababu Mafia kitamaduni na kwa misimamo jinsi ilivyo ya Mafia, sio watu wa kukataa, ni watu wa kupokea. Kwa hiyo tungelipokea, ingawa mostly tusingekuwa na furaha, sawa, eh? Lakini naamini kwamba lingepokelewa na shangwe zingekuwepo tu pia. Ni tofauti na maeneo mengine ya Tanzania. Mafia iko tofauti sana.
Unamaanisha kuwa wagombea ama wale watu ambao walikuwa wanaomuunga mkono mheshimiwa mbunge, wengi wao wangerudi nyuma baada ya kuona kwamba yeye amekatwa na asingesimama kidete kusema kwamba okay, huyu aliyeletwa sio mtu sahihi kwa upande wetu.
For my side and for my opinion and naweza nikasema kwamba hakuna ambaye angesema hiyo kitu, kwa sababu tukiangalia na hali zetu na jinsi tulivyo, tunajijua wana Mafia. Hakuna ambaye angeweza kupress voice ya aina yoyote ya kukataa, hayupo. Tungelipokea na tungelishangilia.
Kwa mtazamo huo ambao wewe umeona kwa hata wale ambao wanamuunga mkono mheshimiwa mbunge huenda wangerudi nyuma, labda ni neno gani ambalo ungeweza kumshauri mheshimiwa mbunge sasa, kwa sababu kama ana watu wa namna hiyo, nafikiri wanaweza kumwangusha miaka 5 ambayo sisi tunampa, tunategemea aenda kufanya makubwa. Labda kitu gani ambacho unaweza kumshauri ili apate ile attention kwamba okay, watu niliokuwa nao kumbe ni wa sampuli hii?
Nafikiri Omari Kipanga ni mzao wa Mafia. Anajua Mafia kuliko mimi, anawajua wana Mafia kuliko mimi. Nafikiri anacheza nao. Ila kitu kikubwa ambacho ningeshauri, na kama ingekuwa maybe nimepata nafasi kukutana naye au ikatokea tu an emergency nikapata kama hivi nilivyopata hii opportunity ya kuzungumza, I think anaweza akapata ile nafasi au hamu akasikiliza kidogo. Katika kusikiliza kwake, ninachoshauri kwake ni kwamba awe makini katika utendaji na maombi ya wananchi, aendane nayo, kwa sababu anatakiwa kujenga zaidi kuliko kusinzia. Alichokipata I think anakijua, alichokumbana nacho wakati wa kampeni, basi yani kijenge ile sura ya kwamba kama ninahitaji na miaka 5 mingine inayofuata, basi aitengeneze Mafia ili kila atakaye kuja aseme yani hakuna la kuzungumza, awe ni wa upinzani awe ni wa ndani ya chama chake, kwa sababu mimi sina chama tena, nitaapa sina chama, ila ninachopenda huwa napenda mtu ambaye anafanya vitu kama vile ambavyo inavyohitajika, yeyote yule awe wa chama chochote, kwa sababu tunachohitaji wananchi ni maendeleo na sio chama. Na that's why nipo kwenye upande ambao kama ingekuwa nchi yetu imefikia ile hatua mzuri ya kwamba tuna yani uhuru wa kidemokrasia ya kuwa na wagombea huru, ningekuwa ni mmoja kati ya watu ambao napendelea hivyo vitu. Lakini nchi yetu haijafikia huko kwa sababu tulipo tunayumba. Sidhani kama huko mbele tutafika. Kwa hiyo sasa tunachohitaji ni maendeleo. Hayo yote tunayafanya ili yapatikane maendeleo ya jimbo na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanalishika jimbo, na anaposhika jimbo paonekane alama na athari ya kwamba alipita. Nafikiri atanielewa nini maana ya hili jambo ambalo nimezungumza. Tunahitaji athari ya uwepo wake.
Tunaenda kwenye election. So nafikiri tarehe 28 kama sikosei, kampeni zinaweza zikaanza rasmi. Umesema kama itamfikia hii video basi anaweza hata akabadilishana mawazo na wewe. Labda una ombi gani kwake? Uko tayari kwenda kukaa safu ya mbele kwa ajili ya kumfanyia kampeni kama atakupa nafasi ya kwenda kufanya?
I can't.
Kwa nini?
Swala la kwenda Nikaenda kumfanyia campaign yeye kama yeye, nitakuwa nimeoppose vyama vingine na mimi sina chama. Na pia swala jingine linakuja ni kwamba mimi binafsi sipendelei kukaa kwenye majukwaa ya watu wenye vyama vya kisiasa.
Lakini Sheikh Ali, unaonekana kuwa una experience na masuala ya
Hapana.
Bwana.
Hapana. Niseme kitu kimoja. Siasa ina mahitaji mengi sana ambayo ni muhimu. Miongoni mwa siasa, mwa vitu ambavyo vinahitajika kwenye siasa ni kujitoa. Ujitoe kwa kila hali na kila namna, kwa sababu kuna more challenges gonna face you. Na miongoni mwa challenge, that's why before I talk kwamba kuna watu mpaka wanapoteza uhai.
Kwa kumalizia Sheikh Ali, ili niweze kukupumzisha. Tunaona vuguvugu la Mange Kimambi mtandaoni akitangaza maandamano. Lakini pia kumbuka, Kamanda Muliro alishatoa onyo kali kwa wale ambao watakaofanya maandamano. Kwa namna ambavyo wewe naona, huku Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akihubiri amani 24 hours. Nini kinaenda kutokea?
Kwa kweli niseme niko kwenye difficult situation about that some things, kwa sababu kuandamana kama wanaandamana, tuseme kwamba kwa amani, mwandamanaji anaandamana kwa amani in our country pamoja na principles za katiba yetu, ni haki yao. Kwa hiyo kuwaziwia ni kitendo ambacho unavunja haki kikatiba.
Shida inapokuja ni kwamba waandamanaji wanasema no election. Turudi kwenye katiba. No election inafanya kazi, ni haki kusema no election?
Kikatiba ya nchi yetu ili neno no election, sawa, no reform no election, sijaona kama litakuwa lina madhara kwa sababu means kwamba panachohitajika ni masahihisho. Hawa watu wanahitaji masahihisho, means kwamba wameona kuna wrong ways ambazo zipo aidha kikatiba au pamoja na ile hali ya haki ya kiuhuru wa kidemokrasia maybe hauko sawa. Kwa hiyo wameiomba serikali iweze kufanya zile reforms za vitu ambavyo viko wrong ili viende sawa, ili ifanyike election ambayo itakuwa ina haki na matunda mazuri kwa taifa. Kwa hiyo utakaposema no reform no election, sioni kama kutakuwa kuna tatizo lolote. Ila pia suala la kufanya demonstration in our country ni free, sawa, ila inatakiwa iwe ni ya huru na iwe ni ya amani, sawa. Kwa hiyo serikali haitakiwi kumziwia